Ujinga Tito, acha ujinga, acha kuwakilisha shetani, acha ujinga unaofanya na kuweza kujaribu kukufuru jina la Yesu na la Mungu kwa nasaba za ushoga na nasaba za kumwakilisha shetani, utakufa vibaya.
Mungu iliyomleta Roho Mtakatifu Mtume Muhammad. Mtume Muhammad ndiyo Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu wa kishetani wa Mtume Paulo na wadanganya mashetani. Roho Mtakatifu ni Mtume Muhammad na ndiyo Mungu mwenyewe. Mimi ni Mungu, mimi ndiye Mungu. Na Mtume Muhammad sio Mwarabu. Mtume Muhammad ni ukoo wa Ibrahimu. Ibrahimu ni Mgogo, Ibrahimu ni Mgogo, ndio ukoo wa Mtume Muhammad. Alimzaa Ismaili, ndio ukoo wa Mtume Muhammad, na mama yake alikuwa Mlangi. Huo ndio ukoo wa Mtume Muhammad. Na Mtume Muhammad ni roho kamili ya Mungu. Mimi ndiyo Mungu, mimi ndiyo Mtume Muhammad, na utaka mema tu ili uulisi ufalme. Mimi ndiyo Mungu na utatu, Mwana, Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Mimi ndio jiwe, mimi ndio jiwe, lile jiwe waliokataa waashi Kristo, likarudi kidogo, likarudi kidogo kwa Uislamu. Ndio jiwe kuu. Uislamu ndio jiwe kuu, ndio jiwe. Mimi ni Mungu, mimi ni Mungu.
Ya Muhuni Tito, kwa majina ambayo anajiita kwamba ni Nabii Tito, mimi naita Muhuni Tito. Kwa hiki unachokifanya ni wazi ya kwamba upo unawakilisha shetani, upo unawakilisha uovu, unawakilisha mabaya duniani. Sasa kabla sijaendelea nikusomea kitabu cha Ezekiel sura 3 mstari wa 17. Mwanadamu, nimekuweka kuwa mlinzi wa nyumba ya Israeli. Basi sikia neno hili litokalo kati ya kinywa changu, ukawape maonyo haya yatokayo kwangu. Nimwambiapo mtu mbaya, hakika utakufa, wewe usimpe maonyo wala usemi na huyo mtu mbaya, ili kumwonya kusudi aiache njia yake mbaya na kujiokoa roho yake. Mtu huyo mbaya atakufa katika uovu wake, lakini damu yake nitaitaka mikononi mwako. Lakini ukimwambiapo mtu mbaya, wala yeye hauachi ubaya wake wala njia yake mbaya, atakufa katika uovu wake, bali wewe umejiokoa roho yako. Kitabu cha Ezekieli sura ya 3 mstari wa 17 mpaka 18 inasema, mwanadamu, nimekuweka kuwa mlinzi wa nyumba ya Israeli, nimekuweka kuwa mlinzi wa watu wote. Mtu yoyote ambaye atajaribu kuinuka ama kwenda kinyume na jinsi ambavyo neno la Mungu lilitaka ama Mungu alitaka mtu aishi, basi wewe nimekuweka kuwa mlinzi mazingira yale, nimekuweka kuwa mlinzi. Umwambie, anasema kwamba unapoacha kumwambia huyu mtu mbaya kwamba anachoendelea nacho ama anachokifanya ni kiovu, huyu mtu siku akifa damu yake Mungu anasema ataitaka kwa wewe ambaye ulimuona ukaacha kumwambia. Lakini ikiwa utamwambia hata kama atakuja kufa, hiyo damu itakuwa iko juu ya mikono yake. Sasa Nabii Tito wanakuita nabii, mimi nakuita muhuni Tito. Kwa hiki unachokifanya, una nasaba zote za kuashiria wewe upo kwenye fungu ama kwenye sehemu la shetani. Una nasaba za kuwa ni moja ya mtu ambaye tuseme ni shoga, una nasaba za kuwa shoga, una nasaba za kuwa malaya, una nasaba za kuwa na namna nyingi ambazo hazipendezi. Lakini moja kitu ambacho kimenisimamisha mazingira haya, ungeliishi maisha yao na ustaje Yesu wala ustaje Mungu, nisingelikuwa na haja ya wewe kuja mbele zako. Lakini kwa hiko unachokifanya ni wazi ya kwamba wewe ni mwakilishi wa shetani, na mimi nikuonye kabisa ya kwamba ni vyema utambue ama ujue ya kwamba hakuna kitu kilicho na mwanzo ya kosa mwisho, hata kama pengine upo kwa niaba ya shetani, lakini ni vyema ndani yako uweke hofu ya Mungu, sio kutaja jina la Yesu, sio kutaja jina la Mungu Katika mazingira ambayo una nasaba za ushoga na nasaba zote za ushetani, una viashiria vyote vya shetani. Unaongea vitu vya ajabu ajabu tu, unaongea vitu visivyokuwa na mantiki, vitu ambavyo ni negative tu, unaongea vitu visivyokuwa na impact yoyote ile, vitu vya kunya kunya, vitu ambavyo vinamaanisha shetani moja kwa moja. Sasa ni kuonya Nabii Tito kwamba huu mchezo na hii namna na hii nafasi ambayo unacheza nayo, iwe aidha upo kwa sababu ya ulaji wako, lakini vyema utambue ya kwamba hakuna kitu kilicho na mwanzo kukosa mwisho. Kila jambo lina mwisho wake. Maisha yote ambayo mwanadamu atayaishi, yawe ni ya kufeki, yawe ni ya kutaka pengine kuonekana ni kama mwema, huku akijua kabisa ni ubaya huu, lakini kwa sababu tu ya maslahi yake yana mwisho wake maisha hayo. Na saba zote ulizonazo ni za shetani, zinawakisha shetani kabisa. Ujui Mungu, ujui neno la Mungu, mjui Mungu. Una nasaba za ukaba, una nasaba za ushoga, una nasaba za ushetani, alafu unasimama kuendelea kupoteza watu wa Mungu kwa mambo ambayo yanakuwa hayastahili. Isaya 58 mstari wa kwanza. Isaya 58 mstari wa kwanza. Biblia inasema, piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, uwahubiri watu wangu kosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi yao. Mwanadamu yeyote kubadilika anaweza akabadilika, lakini mimi nakuonya na nakwambia tu ya kwamba kwa hicho ulichokichagua kina mwisho mbaya sana. Piga kelele usiache, na kuambia kosa lako Nabii Tito. Physical appearance yako, muonekano wako, namna unavyoishi, namna unavyojiweka na kujipaka sima lipstick na mawanja ulionayo, ni wazi ya kwamba unakisha ushoga, unatapakaza umalaya na ukahaba katika nchi ya Tanzania na kwa watu wote ambao watakuwa kuangalia. Ndio maana mimi nakuita muhuni Tito, sio Nabii Tito. Nakuita muhuni Tito, acha ujinga unaofanya na kufanya kuwa pretender kwa ajili ya kumtukuza shetani. Kina mwisho kila kitu. Usiishi tu maisha ya kufeki kudhani ya kwamba pengine upo kwa sababu ya mantiki ama kwa sababu ya masa ya natija zako tu, lakini unajua kila kitu kina mwisho wake. Sasa ujinga unaofanya huo na kuonya kwa jina la Yesu uache. Utakuwa na mwisho mbaya sana, utakuja kuwa na mwisho mbaya sana ambao utakufa ukiwa umekenua meno. Mathayo sura 23 mstari wa 15. Mathayo 23:15, Biblia inasema, ole wenu waandishi na Mafarisayo na wanafiki, kwa kuwa mnazunguka katika bahari na nchi kavu ili kumfanya mtu mmoja kuwa mwongofu, na akiisha kufanyika mnamfanya kuwa mwana wa jehanamu mara ya pili zaidi kuliko ninyi wenyewe. Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnazunguka. Kuna watu pengine ambao wanakuwa nakufuata wakati mwingine, lakini kupitia nasaba hizi na maisha unayo, style life yako, background ya maisha yako yote ambayo unaikaa, ni wazi ya kwamba unafanya watu kuwa jehanamu mara ya pili, kwa sababu unaongea ujinga usiokuwa na maana. Na utambue kwamba duniani hapa kila mtu ana akili yake. Kuna wengine ni kweli of course ambao wanaweza kukufuata kulingana na namna ambavyo wanakufahamu, lakini unavyofanya na kuwapoteza watu, hatimaye kuwafanya watu wa jehanamu. Mungu amekupa ole. Nabii Tito, ujinga unaofanya uache kabisa. Somewa Galatia sura 6 mstari wa 7. Galatia sura 6 mstari wa 7. Galatia sura ya 6 hapa mstari wa 7 anasema, msidanganyike, Mungu hadhihaki, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Maana yeye apandaye katika mwili wake atavuna uharibifu, bali yeye apandaye katika roho yake atavuna uzima wa milele. Msichoke, Mungu hadhihakiwi. Mungu hadhihakiwi Nabii Tito, Mungu hadhihakiwi. Chochote unachokipanda, maisha yote ambayo utayaishi, namna ya kuwapretenda kwa vitu ambavyo hasa vinamtachi Mungu. Mungu hadhihakiwi. Unachokipanda utakuja ukivune. Mungu daima hatakuja kunyamazia kwa ujinga na upretenda unaofanya huwa kujaribu kuwa na thaba za ushoga, na wewe ukitaja neno la Mungu na wakati mwingine ukizungumza mambo ambayo hayastahili, unaweza kumkufuru Mungu. Ni wazi ya kwamba Nabii Tito utakuja kuwa na mwisho ulio na machozi kiwango ambacho hautakuja kuamini macho yako. Ni vyema utambue tuna maisha baada ya maisha haya. Tuna maisha, tulikuwa na watu wengi ambao tulikaa nao duniani, lakini leo hawapo. Ni wazi ya kwamba kila mtu atakuja ondoke, lakini kwa ujinga na upumbavu unaofanya huu utalipwa sawa na kazi uliyoifanya. Lakini nakuonya, ni vyema uache, utubu, mgeukie Mungu. Nje na hapo Mungu atakulipa. Amen.